Mara nyingi wengine wanaweka nywila ambayo ni ya mwaka wa kuzaliwa, hasa kwenye mifumo pia ya kifedha. Kwa mfano kwenye kutuma na kupokea fedha tunasisitiza pia na tutaendelea kusisitiza. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunawashauri watu wote wanaotumia hii mifumo yao, hasa ile ambayo inatumia namba 4 za kidijitali, kwa maana nywila yake ni namba 4, kwa maana hii mifumo ya kibenki, mifumo mingine ya mawasiliano ya kifedha, wasiweke mwaka wao wa kuzaliwa, waweke namba nyingine tofauti na mwaka wa kuzaliwa, kwa sababu mwaka wa kuzaliwa sio siri tena, inapatikana mahali popote. Mimi ukinionyesha namba yako ya NIDA, ninajua moja kwa moja mwaka wako wa kuzaliwa ni mwaka gani.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Kanda ya Kaskazini imetoa tahadhari kwa umma juu ya matumizi ya mwaka wa kuzaliwa kama password ama nywila kwenye mitandao ya kijamii ama neno siri la miamala, huku kibainishwa kuwepo kwa vitendo vya kihalifu vya baadhi ya watu kufanikiwa kubuni namba hizo na kudukua taarifa za siri za wateja, ikiwemo kuibiwa pesa kwenye simu zao. Yameelezwa hayo na meneja wa TCRA Kanda ya Kaskazini Francis Mihayo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni zoezi la ufunguzi na utambulisho wa kampeni ya Ni Rahisi Sana itakayosaidia kupeleka elimu juu ya masuala yote ya mawasiliano salama kwa jamii.
Sasa hivi tuna kampeni mpya ambayo ilizinduliwa na mkurugenzi mkuu wiki iliyopita Dar es Salaam, inayohusiana na utoaji elimu. Kampeni hii inajulikana kwa jina Ni Rahisi Sana. Kwa hiyo ndio maana nashukuru hata nyinyi mmekuja, imekuwa ni rahisi sana kufika kwa ajili ya kutusikiliza. Sasa hii kampeni inatokana na malengo ya kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi kuhusiana na masuala ya mawasiliano. Na hii kampeni itafanyika kwa awamu mbili. Tuna awamu ya kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12, lakini vile vile tuna awamu nyingine ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 3. Sasa lengo kubwa la kampeni hii ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa salama mtandaoni, kwa maana ya kwamba hakumbani na mashambulizi ya kimtandao ikiwemo ulaghai mtandaoni, lakini pia matumizi mabaya ya mitandao. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Mawasiliano ofisi ya Kanda Kaskazini ndio tunaizindua leo, na hii itakuwa inasikika katika vyombo vyote vya utangazaji vilivyoko kanda ya kaskazini inayoundwa na mikoa minne. Kama mnavyofahamu, tuna mkoa wa Tanga, tuna mkoa wa Arusha, tuna Kilimanjaro, lakini tuna Manyara. Kwa hiyo vyombo vyote vya habari vilivyoko kanda ya kaskazini, ikiwemo nyinyi waandishi wa habari, ndio maana tumeanza na nyinyi kuhakikisha kwamba tunawaelimisha na tunakuwa pamoja katika kuhakikisha wananchi wanapokea na kutambua elimu ambayo tumeikusudia kuitoa. Sasa katika kampeni yetu kuna mambo mengi ambayo tunaenda kuyazungumzia. Kwanza kabisa tunajua kabisa itakuwa ni rahisi sana kutambua tapeli, kwani atakupigia namba ya kawaida badala ya kukupigia namba 100. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunasisitiza mwanzoni, mawasiliano yote yanafanyika kupitia namba 100. Kwa hiyo ni rahisi sana kumtambua tapeli. Ukiona namba nje ya 100 ujue huyo ni tapeli. Anavyojitambulisha kwamba mimi nakupigia kutoka huduma kwa wateja wa makampuni, ujue kwamba ni tapeli. Lakini kitu kingine tunasema ni rahisi sana kutoa taarifa kwa mtu anayetaka kukutapeli kwa kutumia ile namba yetu 150 40. Kwa hiyo unapopata namba yoyote ambayo inajihusisha na masuala ya kutaka kukutapeli au kutaka kukuragai, wewe chukua hiyo namba, tuletee Mamlaka ya Mawasiliano kwa kuituma kwenda kwenye namba 150 040. Lakini kitu kingine ambacho tunaenda kukisisitiza, ni rahisi sana kuwasiliana na TCRA endapo una malalamiko yanayomhusu mtoa huduma wako, au ukitaka kupata elimu au ushauri wa kutaka kuanzisha biashara ya mawasiliano, unatupigia namba tu, namba 0800 00 82 72. Hata nyinyi mnapotaka kuanzisha zile blog zenu, mnataka kuhuisha zile blog zenu, kwa sababu ninajua mnazo zile za mfukoni mfukoni. Kwa hiyo ni rahisi sana, wala usipate wasiwasi. Wasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano, tutakupa ushauri, tutakupa namna gani unataka uanze sasa kuwa rasmi katika biashara yako. Lakini tunasema ni rahisi sana kujua maudhui mtandaoni yanayolenga kupotosha. Sasa hivi ukiangalia baadhi ya maudhui yanayorushwa mtandaoni, ukiingia kwa mfano unajua tu kwamba chanzo chake sio sahihi, lakini vile vile pia waandishi nyinyi mnatambua kabisa kwamba mitandao sio ukurasa rasmi wa habari ambazo kama hujazihakiki ukazipeleka hewani. Kwa hiyo tunaenda kuwaelimisha wananchi namna gani ya kutambua maudhui yanayolenga kupotosha. Lakini tunasema pia ni rahisi sana kujua habari feki zinazoingia mtandaoni, zikiwemo za upotoshaji, zikiwemo za unyanyasaji, zikiwemo za kutaka kulaghai au kuibia watu mbalimbali. Lakini tunasema pia katika jamii yetu tunahitaji kuwajenga vijana, kuhakikisha kwamba vijana wetu kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari pamoja na vyuo. Kwa hiyo katika kampeni yetu hii pia tumelenga kusema kwamba ni rahisi sana kwa shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya kati kuanzisha klabu za kidijitali. Tunajua kabisa katika mashuleni, nyinyi mmepita shuleni, kulikuwa na klabu za hisabati, klabu za historia, klabu za jiografia, lakini hatukuwa na klabu za kidijitali. Lakini kampeni yetu tunaenda kuhimiza vyuo kuanzia huku awali kwenda mpaka vyuo vikuu, sekondari, wawe na klabu zile za kidijitali ambazo zinaweza kuwakutanisha na kuweza kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu teknolojia. Na hii itatusaidia pia kuwajengea uwezo vijana wetu kupenda masomo ya sayansi, kwa sababu inavyoonekana wengi sana huwa hawapendelei masomo ya sayansi, hususan hisabati, biolojia, fizikia na masomo mengine. Lakini tunasema pia ni rahisi sana kujisajili na kuanza kutumia kikoa cha .tz. Yaani katika rasilimali zilizopo za serikali mojawapo ni matumizi ya kikoa cha .tz. Mara nyingi mlikuwa mkitumia .com, lakini kwa sababu kikoa urahisi wake ni kwamba unapotumia kikoa cha .tz taarifa zako hazitoki nje, zinakuwa zinazunguka hapa nchini na kuhakikisha kwamba hata utumaji wa mawasiliano badala ya kwenda Ulaya zirudi, unamtumia kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, inakwenda labda Uingereza ndio inarudi hapa. Sasa hivi ukitumia kikoa cha .tz, mojawapo ya faida ni kuhakikisha kwamba ukituma inaenda moja kwa moja kwa mtu ambaye yuko hapa nchini. Lakini tunasema ni rahisi sana kwa wabunifu wote katika nyanja za TEHAMA kupata rasilimali namba, masafa kwa namba na masafa kwa ajili ya kufanya majaribio ya ubunifu wao. Yaani sasa hivi kwa mfano kama kuna mtaalamu anatengeneza kifaa cha redio, kuna mtaalamu anataka kuanzisha mawasiliano ya aina yoyote, Mamlaka ya Mawasiliano ina utaratibu wa kukupa ile rasilimali kwa mfano namba au masafa bure kwa miezi 3 ili ufanye ubunifu wako na hatimaye uone malengo. Mwanzoni ulikuwa unakuja Mamlaka ya Mawasiliano unaomba na kulipia, lakini sasa hivi ni bure. Kwa hiyo ndio tunasisitiza ni rahisi sana kwa wabunifu wote kuhakikisha kwamba wanapata hizi rasilimali bure kwa muda wa miezi 3, na kama utahitaji tena unaweza ukaongezewa kama hujakamilisha miezi 3 ikiisha unaongezewa tena mpaka utakapokamilisha na kufikia lengo lako. Lakini vile vile tunasema ni rahisi sana kuuisha mifumo ya kifaa cha mawasiliano. Kuuisha maana yake ni nini? Unapoingia kwenye mtandao wako ni lazima uhakikishe kwamba kile kifaa chako cha mawasiliano kinaendana na wakati. Unaweza ukauisha kwa maana ya kuweka programu ambazo unaziona zinafaa, lakini vile vile kuuisha vile vile ni pamoja na kulinda taarifa zako. Lakini tunasema ili uweze kuwa salama mtandaoni ni rahisi sana kusoma masharti na vigezo. Sio kila kitu kinachowekwa mtandaoni we kazi yako ni kubofya au kazi yako ni kukliki ili uweze kupata kila ambacho unachokitaka. Maana yake ni kwamba usifungue kurasa ambazo huna uhakika nazo chanzo chake, kwani inaweza kukupelekea kuingia kwenye matatizo ya kudukuliwa. Kwa hiyo tunasisitiza sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano ni rahisi sana kusoma vigezo na masharti ili uwe salama mtandaoni. Lakini tunasema pia ni rahisi sana kuchukua tahadhari kwa watoto wetu wanapotumia mitandaoni. Sasa hivi watoto wetu tunawaacha, tunavorudi nyumbani, tunapowapa vifaa janja, matokeo yake vile vifaa janja hatuviwekei kizuizi cha kwenye mitandao.
Unampa kimeunganishwa na internet. Kwa hiyo mtoto anaweza akaenda kwenye ukurasa ambao wewe kama mzazi ukafika kule ukashangaa huyu mtoto amefikaje. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Mawasiliano tutasisitiza pia katika kampeni yetu kwamba ni rahisi pia kwa watoto wetu kuwalinda au kuchukua tahadhari tunavyowapa hivi vifaa janja, ili tuwe na taifa ambalo ni salama katika matumizi ya mitandao. Lakini vile vile tunasema ni rahisi sana kujilinda dhidi ya majaribio ya udukuzi. Na mara nyingi ukiangalia hata nyinyi waandishi, nimewahi kukutana na watu wanasema akaunti yangu wameingilia, akaunti yangu siwezi kupata. Maana yake ni kwamba hukujilinda, uliweka nywila ambayo ni rahisi. Mara nyingi wengine wanaweka nywila ambayo ni ya mwaka wa kuzaliwa, hasa kwenye mifumo pia ya kifedha. Kwa mfano kwenye kutuma na kupokea fedha. Tunasisitiza pia na tutaendelea kusisitiza, sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunawashauri watu wote wanaotumia hii mifumo yao, hasa ile ambayo inatumia namba 4 za kidijitali, kwa maana nywila yake ni namba 4, kwa maana hii mifumo ya kibenki, mifumo mingine ya mawasiliano ya kifedha, wasiweke mwaka wao wa kuzaliwa, waweke namba nyingine tofauti na mwaka wa kuzaliwa, kwa sababu mwaka wa kuzaliwa sio siri tena, inapatikana mahali popote. Mimi ukinionyesha namba yako ya NIDA, ninajua moja kwa moja mwaka wako wa kuzaliwa ni mwaka gani. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya ubunifu au kufanya majaribio ya aina yote na kukuibia zaidi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na uthubutu wa kuweka namba nyingine tofauti na namba ya kuzaliwa. Lakini vile vile tunasema ni rahisi pia kutambua usahihi wa taarifa. Maana yake nyinyi pia kwenye mitandao wengi huwa wanaingiaga, tunasema wanaingia kwenye matatizo baada tu ya kuona kwamba imewekwa taarifa, kabla ya kufanyia utafiti au uchambuzi wa ndani zaidi. Matokeo yake kinachotokea, anagonga mahali kwenye network, anajikuta kwamba na yeye ameshiriki kusambaza ile taarifa bila kuwa na uhakika. Lakini tunasema ni rahisi sana kutambua vyanzo vya habari. Nyinyi waandishi wa habari na sisi walaji au watumiaji wa habari tunapaswa kujua kwamba hii kweli taarifa iliyowekwa kwenye mitandao ni sahihi. Je, imetoka wapi? Je, inapatikanaje? Ndio maana tunasisitiza katika kampeni yetu tutazungumzia pia namna gani ya kutambua vyanzo vya habari ambavyo ni sahihi. Lakini tunasema ni rahisi pia kuhakikisha kwamba teknolojia ni rahisi kutumia teknolojia kuhakiki taarifa mtandaoni, kwamba taarifa wewe umeiona mtandaoni lakini una mashaka nayo, basi usiichukue na kwenda kuiweka au kuendelea kuisambaza. Kwa hiyo unachopaswa pia wewe ni kuhakikisha kwamba unapoipata ile taarifa, basi hakiki kwa kuuliza wenzio, hakiki kwa kuuliza chanzo, hakiki kwa kumuuliza hata muhusika. Lakini sasa hivi ukiangalia kwa mfano kwenye mitandao, hasusan ni wale watoa huduma kwenye mitandao, unaweza kukuta ameweka picha nzuri kabisa ndani, lakini kilichopo kule ndani hakiendani na kile ambacho amekiweka pale. Tunajua huwa mna mpango wa kutaka kupata followers wengi au wafuasi wengi, lakini tunasisitiza katika taaluma yenu muhakikishe pia muwe na uhakika na hiyo taarifa imetoka wapi. Lakini si hivyo tu, hiyo taarifa usiisambaze kabla ya kuwa na uhakika ilikotoka, ili kuepusha kuweka sintofahamu katika masuala ya habari. Lakini tunasisitiza pia na ambalo ni la mwisho ni kuhakikisha kwamba ni rahisi sana kujielimisha na kusoma zaidi kwa kutumia mtandao. Sisi zamani wakati tunasoma, na wengine nafikiri hapa nikiwaangalia ninawaona, mitandao ilikuwa haipo. Kwa hiyo watu walikuwa wanasoma sana vitabu. Lakini sasa hivi kila kitu kiko kwenye mitandao. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunasisitiza itumike mitandao hii katika kuhakikisha kwamba tunaleta tija katika matumizi sahihi ya mitandao na si vinginevyo. Sasa kwa kumalizia, taswira ya kampeni hii. Kampeni kama nilivyosema inaenda kugusa kila maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa itaenda kugusa vyombo vya habari. Ndio maana kwa kanda ya kaskazini tumeanza na nyinyi. Lakini vile vile itakwenda kugusa mashule pamoja na vyuo. Pia tutapita kwa ajili ya kutoa elimu, lakini vile vile tutaenda pia kugusa maeneo mbalimbali ya mikusanyiko kama stendi. Tuna stendi ndogo, tuna stendi kubwa na stendi zingine zilizoko mikoa mingine, lakini vile vile katika mikusanyiko ya watu mbalimbali Kwa mfano kwenye minada na sehemu zingine ambazo zitakuwa na watu mbalimbali. Lakini vile vile tutasisitiza zaidi kwa wale wote waliopewa leseni ya mamlaka ya mawasiliano watusaidie namna gani ya kuweza kufikisha huu ujumbe. Na tunategemea baada ya kuwa tumekamilisha hii kampeni yetu ambayo inaenda kuchukua miezi 6, tunategemea kuwa na matokeo yafuatayo. Kwanza kabisa, kuongeza uelewa kwa umma juu ya kutosambaza taarifa za uongo. Tunajua kabisa tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa, nafikiri ni tarehe 27 ndio watu watapiga kura, lakini vile vile mwakani pia tutakuwa na uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, wajumbe na madiwani, lakini vile vile na wabunge. Kwa hiyo tunasisitiza katika kukamilika kwa kampeni hii itakapofika Machi mwakani, tutakuwa na watu wengi ambao wanauelewa wa kutokusambaza taarifa za uongo. Lakini tutakuwa na uelewa wa umma juu ya kugundua maudhui ya upotoshaji, lakini vile vile kujua utaratibu wa kuripoti kwa watumiaji wanapokumbana na taarifa za uongo na wanapotumia huduma za mawasiliano. Lakini vile vile tunajua kwa sababu tunahitaji kuwa na ongezeko la watumiaji wa kikoa cha .tz kwa maana ya kurahisisha mawasiliano, tunatarajia pia tutakuwa na ongezeko la watu mbalimbali ambao watakuwa wamepata huduma au wamejiunga na kikoa cha .tz.